Mungu wa Danieli. Baba, tunasema asante kupatikana tena hapa ajili ya neno lako. Mungu, tumefika wakati ya kusikia neno lako la uzima. Baba, tunakuonesha atakayetulisha uwe pamoja naye Bwana. Tunamtia katika vitanga vya mikono yako, umuwezeshe. Roho wako Mtakatifu anene ndani mwake, umshindie kila mawazo ya yule mwovu, umuongoze na umupe nguvu. Hakuna mwingine kama wewe Mungu. Ona kwenye watumishi wako wanakusanyika na kutaja neno lako, yule mwovu anatuletea mawazo mbalimbali, lakini wewe ni Mungu mzima, ututendee kwa rehema. Tunajua unazo nguvu za kushinda yule mwovu. Nasi tutakalolisikia Bwana liwe nanga katika roho zetu, lisingilie mulisikio la kushoto, litokee mulisikio la kuume, bali iwe nanga Bwana, litujenge kiroho kama vile kimwili. Yote tunatumainia kwamba utatenda kadri ya mapenzi yako. Ni katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Karibu mhubiri, na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu ambaye anatupatia nafasi tena ya kuonekana mbele zake. Mungu asifiwe sana.
Amena.
Bila kuchelewa, tuangalie katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ya 16, mstari wake wa 27 mpaka 31. Injili ya Luka 16, 27 mpaka 31.
26.
27.
Tunaanzia kwa 27.
Ndiyo.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen.
Amen.
Amena.
Haya ni maneno ambayo ilifanyika, yani tajiri na Lazaro na Ibrahimu. Yaani palikuwa na mtu mmoja tajiri, na huyu tajiri alikuwa anavala vizuri, anakula kwa anasa. Na palikuwa masikini mmoja ambaye aliitwa Lazaro. Ukianzia kwa mstari wa 19 kushuka. Sasa huyu masikini Lazaro alikuwa anafika pale kwa bosi. Anapofika pale kabisa, huyu bosi hamjali, maimbwa zake njo, na alikuwa na vidonda huyo masikini, zinaanza mramba na ye vidonda, na ye ikuwa anachunga makombo, kitu yenye taanguka tu kumeza ile njoo kule. Basi kisha Lazaro akakufa, akaenda zake kwenye kifua cha Ibrahimu baba wa imani. Nyuma ya hapo ule tajiri naye akakufa. Kule kwenye alikuwa akaangalia, akaona Lazaro kwenye iko anafurahi kabisa, kwenye iko muraha kwenye kifua cha Ibrahimu. Njo akalalamika, akaambia Ibrahimu, ase umupatie Lazaro achomve tu kidole chake, inch, kidole chake ya mumaji anisukumia aniburudishe ulimi. Ase hapa kwenye niko ninateseka. Ndio vile alikuwa anasema yule tajiri. Ibrahimu akasema kule kwenye uko na hapa ni mbali, na tena mtu kuna shimo kubwa, mtu mwenye iko huku hawezi enda kule, na mwenye iko kule hawezi kuja huku. Na sasa basi kama ni hivyo, ndio pale sasa tunafika. Kama ni hivyo, umtume sasa kule kwa bandugu yangu, niko na batu bandugu yangu watano, basije bakaingia hapa. Naye akasema se kule kuna manabii na Musa.
Kama hawasikie manabii na Musa kule, hawawezi kusikia huyu. Asasi hapana, watamsikia juu anatoka muwafu. Naye sasa hapana, kama hawakusikia hata mtu atoke muwafu hawawezi kumsikia kama hawasikie.